Kia moyoni Yesu.
Somo la maandiko matakatifu asubuhi ya leo linapatikana katika kitabu cha Ezekieli 37 na mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Hili ndilo neno la Bwana.
Haraka haraka Edson Choque alipaza sauti, lazima tuondoke mara moja. Ilikuwa Disemba 26 mwaka 1999 na Edson alikuwa mchungaji wa Kiadventista katika Trujillo, Peru, pamoja na Ruth mkewe na watoto wawili. Mercy na Kelvin walikuwa na furaha kusafiri kwenda mji mkuu kwa likizo. Basi litaondoka saa 1 kamili asubuhi na alitatusubiri sisi, alitahadharisha. Edson alihofia muda kwa sababu waliamka kwa kuchelewa baada ya kufungasha mizigo usiku wa kabla, lakini kwa sababu stendi ya basi ilikuwa umbali wa kilomita 3 pekee, maili 1.9, na teksi ilikuwa tayari mlangoni inawasubiri, ilionekana kwamba wanaweza kufanikisha. Lakini wakati walipokuwa wakitoka nje ya mlango, Messi, mtoto wao mwenye umri wa miaka 5, aliuliza, vipi kuhusu maombi ya familia? Hatupaswi kuwa nayo leo? Vizuri, alisema Edson akimtazama Ruth, tutafanya ibada ndani ya basi wakati tulipokuwa tukisafiri. Lakini Messi alikuwa na udhabiti ulikuwa ukisema muda mwingi kwamba lazima tusiondoke nyumba hii bila kufanya ibada ya familia. Baba na mama waliangaliana tena na kukubali kwa vichwa vyao. Waliamua kwamba ni muhimu sana kutunza kanuni ya Mungu kwanza kuliko mipango yao ya likizo. Kwa hiyo kwa haraka walisoma mwongozo wa kujifunza Biblia wa shule ya Sabato na Messi na Kelvin, na kisha wakajaribu kuwahi stendi ya basi ambapo waligundua kuwa basi limeshaondoka. Macho yote yaligeuka kwa Messi kwa sababu tiketi zilikuwa hazirudishwi na basi inayofuata haitaweza kuondoka kwa masaa 4. Baadaye siku hiyo walishtushwa kujua kwamba basi ambalo walikosa limegongana na lori na kuua watu 16 papo hapo. Familia hii walilia kwa watu waliokufa na familia zao, lakini wakati huo walijazwa pia na shukrani kwa Mungu kwa kutumia kanuni ya Mungu kwanza kuokoa maisha yao. Edson na Ruth sasa wanafanya kazi katika ofisi ya division ya Amerika ya Kusini nchini Brazil. Messi ni mke wa mchungaji na Kelvin ni mchungaji. Wote wawili, Messi na Kelvin, wanaishi Brazil pia. Wito: hebu tupange kuanza mwaka mpya kwa kumweka Mungu kwanza kwa kila kipengele cha maisha yetu, pamoja na maisha yetu ya kifedha. Hebu tumheshimu Mungu kwa zaka na sadaka, na fanya hivyo kabla hatujazitumia kwa chochote. Mungu atubariki kwa somo hili kwa jina la Kristo, amina. Tutulie tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunaenda katika ibada kukuabudu kwa njia ya matoleo. Ibada hii ninaomba ikafanyike kwa utukufu wako, na wote wanaoguswa kufanya ibada hii wakafanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sadaka zetu, pokea mioyo yetu, La tendo hili likatusaidie kukufanya kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Bariki huduma hii kwa jina la Kristo, amina.
Ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako hushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu na inamia pake. Nimeachana anasa kwako Yesu nipoke. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako hushinda, Yesu natoa. Upendo wako hushinda, Yesu natoa.
Youth. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie muda huu kuwakaribisha katika miisho ya kambi la vijana kwa mwaka huu wa 2020. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kabla hatujaenda mbali. Dr. Kiedu asubuhi alikuwa anasema, nami narudia kusema, kama hujaona muujiza jana usiku umeona. Kuna waliokuwa na hofu, mashaka, mvua imetanda juu ya milima hii, na Master Guide Mnyone akasema inapita. Ilipita haikupita? Tulipatana na Mungu itanyesha lini? Lini? Jumapili saa 8. Haleluya. Kama itapita kidogo ni ya kufuta vumbi ili isikohoe. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba yale mambo makubwa yote ya kambi yameisha. Simseme amina. Maana masomo yameisha, semina zimeisha. Sasa ni kupeana maelekezo ya kwenda kufanya wafuasi. Haleluya. Saa hii nitumie muda huu kwa utambulisho. Na kwa sababu katika kambi hili tulijifunza utambulisho wa Kikristo, usije ukafikiri nimekosea protocol. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu huwezi kutambulisha watoto kabla ya baba. Simseme amina. Kwa hiyo natumia nafasi hii kumkaribisha president wetu wa North East Tanzania Conference, Mchungaji Elias Ijiko. Simseme amina.
Najua mmezoea protocol kwamba atakuwa wa mwisho. Pastor, simama, maana wewe ndiye utakayeturuhusu tutambulishe wengine.
Basi jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huenda yale ambayo ningeyasema baadaye niyaseme sasa. Makambi yetu yale ya kawaida kule mitaani, mwaka huu tumeyapata kwa neema. Yalikuwa yasiwepo, lakini kwa neema tukayapata. Je, hili nalo la vijana la neema au ndio lenyewe tu kawaida? Ni kwa neema. Kambi nalo hili halikuwepo, limekuja kwa neema. Na niwaambie, chochote unachokipata kwa neema kipokee vizuri. Mambo yote uliyoyapata hapa yapokee vizuri. Tulishangaa juzi tukiwa na Pastor Urube, kuna jamaa mmoja tulikuwa naye barabarani, anapigwa mkono na polisi, anachapwa faini, anapiga tena mwendo hapo mbele, amepigwa tena mkono, anachapwa faini. Tukitoka Same mpaka Moshi hakosi mara tatu au nne. Kwa hiyo yamkini aliweka hela kwamba nikipigwa faini nalipa, nikipigwa nalipa, alafu naongeza mwendo. Sasa mimi nataka kukwambia usije ukawa kama yule bwana. Kuna saa utaambiwa hamna faini, unaenda jela, utafanyaje? Basi kwa hiyo yale ambayo tumeyapata kwa neema kwenye kambi hili tuondoke nayo. Sasa mtu anasema mbona unaanza kufunga? Hapana, tuna maneno ya kufungia. Haya ni ya kufungulia. Asante sana.
Haleluya. Nitumie muda huu kumtambulisha Mchungaji Musa Nzombi, katibu wetu wa conference. Pastor, si usimame japo ulikuja mara mbili.
Leo nimekuja na mke wangu. Sijui yuko, kama yuko karibu asogee sogee tu hapo. Yeye ndiye ananiweka mjini hapa. Hebu punga mkono mama mchungaji. Yuko pale na kamiwani na tumemshonea kale kanguo kutoka Hedaru. Hebu sogea hapa baba. Ngoja asogee basi hapa kwa ridhaa ya Pastor Kimbute. Asogee hapa. Tumefurahi kuwa hapa katika kambi hili. Nimekuwa hapa Jumamosi na siku ya Alhamis. Tumefurahi, Mungu aendelee kuwabariki. Basi sasa nafikiri hapa sipanatosha, mnamuona sasa.
Haleluya. Lakini mbele yetu tunaye Pastor Warumbe, mkurugenzi wa wakili wa conference yetu. Pastor Warumbe, tumekukosa sana safari hii. Sasa si utusalimie tu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki wote.
Mbele yetu tumebahatika kuwa na mchungaji Jonas Singo. Yeye anatoka ile conference ya Mashariki ya Kati ya Tanzania, sio kampeleka huko Uarabuni. ECT, East Central Tanzania Conference. Pastor Jonas yeye ni mwenyeji wa Hedaru na amependa kuja kusali nasi siku ya leo, na ameongozana na ndugu zake na familia. Sasa atusalimie, maana wengine wasije wakasema huyu naye achunga wapi.
Vijana, vijana, jamani, Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtoto wa hapa wa milima hii. Nilikuwa nafurahia hapa na shemeji yangu Nzumbi nikimweleza namna ambavyo mimi ni matunda ya kina Pastor Kimbute. Makambi kama haya yalituandaa, msione tu vinaelea, vimeundwa. Kambi hizi wakina Pastor Ijiko hawa walikuwa wawezeshaji enzi hizo. Tukiwa kule Shengena, mvua zikanyesha, wengine wakakimbia kambi, si tukabaki.
Tukiandaliwa na kunolewa kuwa wahubiri na wachungaji wa baadaye. Hata hapa Saweni tulifanya makambi kadhaa chini ya uongozi wa Pastor Kimbute, na enzi zile alikuwa anatuambia muandikie Yesu barua. Wale wanaopita kwenye madarasa yake, kama hilo hujapewa, sidhani kama umepita kwenye hilo darasa la Pastor Kimbute. Lakini niwaambie vijana kwamba hasa wale Pathfinders, huu ni uzoefu wa maisha ya Kikristo. Haya mambo kama hukupita, unakosa kitu muhimu sana katika maisha ya Kikristo, na yanakufanya uwe Mkristo mnyenyekevu na kuwahudumia wengine. Jambo moja, twende tukawafanye watu kuwa wanafunzi. Haleluya! Youth! Youth!
Bwana Yesu asifiwe. Niombe kuwatambulisha viongozi wa serikali walioko hapa, na wengine hatujapata taarifa zao rasmi, lakini nimuombe yule afisa utumishi kutoka Moshi aje hapa mbele atusalimie. Tunaomba upite hapa mbele utusalimie kidogo. Yeye ni mshiriki mwenzetu, lakini ametoka Moshi na amekuja kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, vijana, Bwana wabariki sana. Naamini mtakuwa mmejifunza na mtakwenda kufanya wafuasi.
Haleluya. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha Master Guides wote waliofaulu ambao tulikuwa nao kwenye kambi hapa. Siwasimame nao. Wapeni amina. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha ma area coordinators ambao kwa kweli ndio wenye mkutano, wasimame. Jamani, mnasemaje juu ya mchungaji huyu? Hajastaafu kwa vijana. Haleluya. Lakini nitumie nafasi hii kuwasimamisha wachungaji wote wa mitaa ambao ndio wameturuhusu kuja hapa. Hata sasa hivi wakasema mtaa fulani sogea pale, ondoka, wanaondoka. Hebu wachungaji wa mitaa waliopo tafadhali. Naona wamekuwa kule, mchungaji wa Rombo, Bwambo, Makanya, Saweni tulipo, Pastor Chagama kule Hedaru, wachungaji wa shule Pastor Mshana pamoja na Pastor Msangi. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya wachungaji hao? Lakini nitumie nafasi hii kuwakaribisha watumishi waliotoka Pathfinder. Nyamaza, usilale wala usikae kwa mkao kama unataka kusinzia. Na tumejifunza hapa kuna aina kadhaa za usingizi. Sasa usije ukaenda ule usingizi wa kusinzia, na kawaida anayesinzia akiambia umesinzia anakataa. Na Dr. Kihedu yuko wapi?
Juu ya msalaba, msalaba wa Kalvari, hapo ndipo ukombozi wetu ulipopatikana. Baada ya anguko letu pale bustanini Edeni, Yesu aliyatoa maisha yake sisi tuokolewe. Juu ya msalaba, msalaba wa Kalvari, hapo ndipo ukombozi wetu ulipopatikana. Baada ya anguko letu pale bustanini Aliyatoa maisha yake sisi tuokolewe.